Kukaukiwa kwa sauti kuna sababu nyingi sana, na sauti huwa inazalishwa kwenye structure au sehemu ya koo ambayo kitaalam inaitwa larynx. Koo ni sehemu iliyo extend kutoka kwenye base of skull au tunaita skull base kushuka chini mpaka kwenye koromeo tunaita cricoid cartilage. Ile sehemu ya kati tunaita koo. Na koo imegawanyika sehemu mbili, yani kuna sehemu mbili za koo. Kuna sehemu ambayo kitaalamu tunaita larynx na kuna sehemu ya pili ambayo tunaita pharynx. Pharynx ni sehemu ambayo inapitisha chakula, lakini larynx kazi kubwa ni kupitisha hewa, lakini pia kazi nyingine ni kufanya phonation, yani kuzalisha sauti. Kwa sauti huwa inazalishwa kwenye hii structure ambayo kitaalamu inaitwa larynx. Sasa kwenye larynx kuna vi-structure, yani kuna vimisuli kwenye larynx ambapo ukiwa unaongea hewa inakuwa inatoka nje. Yani kwenye physiology ya kuzalishwa kwa sauti, ukiwa unaongea hewa inakuwa inatoka nje. Ndio maana unaweza ukapata shida kidogo ukijaribu kuongea ukiwa unavuta hewa ndani. Ni kitu ambacho kinaweza kisiwezekanike au ukajikuta unapata shida sauti isitoke effectively, yani isitoke kwa ufanisi. Sasa ukiwa unavuta, ukiwa unaongea sauti hewa inakuwa inatoka nje, kitendo cha hewa kutoka nje ina push vile vi structure, yani vile VV pale kwenye larynx, vile vi structure vinagongana, vinaleta vibration. Hiyo ni physiology ambayo sasa inafanya sauti iweze kujitengeneza. Sasa kutofautiana kwa sauti kutoka mtu, yani sauti ya mtu mmoja na mwingine kuwa tofauti, hiyo ni kulingana na maumbile ya koo. Vile ambavyo mdomo wako ulivyo, yani arrangement ya meno, lakini pia pua yako ilivyo na structures ambazo zinapatikana kwenye koo kwa ujumla. Sasa sababu za kukaukiwa kwa sauti ziko nyingi, lakini sababu mojawapo ni allergy. Inawezekana ikawa kuna chakula ambacho ulikitumia kikakuletea reaction, kitu ambacho kinaweza kikafanya mucus, yani yale ule umatemate pale kwenye vile structure kwenye larynx vikakauka, yani yale matemate yakakauka. Kwa hiyo vile vikotsi vikigongana vinakuwa yani uzalishaji wa sauti unakuwa ni mdogo sana au sauti sio inazalishwa kabisa. Lakini pia sababu nyingine ya kukaukiwa kwa sauti ni infection, maambukizi. Mara nyingi inakuwaga ni viral infection. Pia inaweza ikafanya mucus, ule umatemate pale kwenye vocal cords, ule umatemate ukakauka. Kwa hiyo zile vocal cords zikawa dry, tunaita dryness. Lakini sababu nyingine ni kupungukiwa na maji mwilini. Tatizo la kupungukiwa na maji mwilini mara nyingi inaweza ikatokea kwa mtu ambaye ana diabetes mellitus, kisukari. Mara nyingi mgonjwa wa kisukari unakuta anakojoa mara kwa mara. Kitendo cha kukojoa mara kwa mara kinaweza kikafanya maji yakapungua mwilini, tunaita dehydration. Kitu ambacho ukakuta kinaweza kikampelekea tatizo hili la kukaukiwa kwa sauti. Kwa kawaida according to anatomy, yani structure ya mwili wa binadamu, particularly kwenye mfumo wa hewa, kuna viglands, kuna vitezi ambavyo vinapatikana kwenye throat, kwenye koo. Vipo hivyo vitezi pia kwenye larynx, kwenye pharynx. Hivyo vitezi kazi yake ni kuzalisha umatemate, tunaita thin saliva. Ule umatemate inafanya vile vikotsi vikigongana, yani vinateleza. Ndivyo ambavyo sauti inakuwa inazalishwa. Yani kitendo cha ule umatemate vifanya zile coats zinateleza, ndivyo ambavyo phonation inakuwa iko effective, yani ule uzalishaji wa sauti unakuwa uko katika ufanisi. Sasa maji yanapopungua mwilini, na maana zile mucus pale katika cords pia zinapungua, kitu ambacho kinaweza kikapelekea mtu kupata tatizo hili la kukaukiwa kwa sauti kwa sababu ya ile dryness. Lakini sababu nyingine ni medications. Yani kuna baadhi ya dawa ukizitumia kwa muda mrefu sana zinaweza zikaleta dryness pale kwenye larynx. Miongoni mwa hizi dawa kuna dawa inaitwa cetirizine, antihistamine. Kwenye antihistamine kuna dawa inaitwa cetirizine. Ukitumia dawa kwa muda mrefu, ukitumia hii cetirizine kwa muda mrefu sana huwa inaletaga effect pale kwenye larynx. Naomba nielezee hii effect kitaalam. Hii effect kitaalam inaitwa otolaryngogenic anticholinergic effect. Yani unapotumia cetirizine kwa muda mrefu inaweza ikaleta shida, yani inaweza ikaleta zile molecules zinaweza zikaleta shida Ikaleta dryness pale kwenye zile vocal cords, kwenye zile structures ambazo zinafanya zinagongana wakati hewa inatoka ukiwa unaongea, zile structures zinagongana. Kwa hiyo miongoni mwa effect ya long term medication, particularly antihistamine, inaweza ikaleta dryness ya throat, yani dryness ya zile mucus pale kwenye zile vocal cords. Kwa hiyo ukapata tatizo hili la kukaukiwa na sauti. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kukaukiwa na sauti ni hypervocalization. Kwa mfano kama watu ambao washangiliaji, yani mtu ambao unakuta amekaa uwanjani muda mrefu anashangilia, inaweza kuwa ni mpira au ni sport ya aina yoyote, yani anatoa sauti kubwa sana wakati anashangilia. Shangilia kwa muda mrefu inaweza ikaleta dryness pia kwenye vocal cords, ukajikuta baada ya ukitoka pale unakuta sauti haitoki effective, haitoki kwa ufanisi kama ambavyo ilikuwa inatoka mwanzo. Kuna makundi mengi ya, kuna kazi nyingi ambazo unaweza ukajikuta unatumia sauti kubwa sana ukiwa unafanya. Kwa mfano hata waimbaji pia sometimes wanatumia, yani sauti inakuwa kubwa sana, tunaita hyper vocalization. Unakuwa unatoa sauti kubwa sana unapokuwa unaimba au kushangilia au kufanya activities nyingine. Hata watu wa dini pia wanakuta muda mwingine wanatumia sauti kubwa sana wanapokuwa wanahubiri. Kwa hiyo ile pia inaweza ikawa ni sababu ya kuleta dryness kwenye larynx, kwenye zile vocal cords, sauti ikakauka. Sasa kitaalam, kiafya huwa inashauriwa mtu uongee taratibu, yani uongee katika namna ambayo hauwezi ukapayuka, yani tunaita kitaalam tunaita soft white speech au white noise. Yani unatakiwa uongee kama vile, yani as if uko ofisini, yani unatakiwa kuvocalize ili kuweza kumaintain sauti yako isije ikaharibika, yani iendelee kuwa normal.